Alafu mnajua tulimpoteza kiongozi wa maana sana, si mnajua? Alafu nakuta kule kwetu, kule kwende upande ya Nyeri, mzee mmoja hapo gavana, ingawaje kichwa yake ni mbaya, ameomba msamaha. Si ameomba msamaha? Kwa sababu sio vyema katika desturi zetu za Kiafrika na jamii zetu za kabila tofauti, hauwezi enda kuongea mabaya ya mtu yote ambaye na tena hata tuache mambo mtu ameondoka. Mtu wa kiwango ya Jakom, wewe alifanya madharau sana, lakini kwa sababu ameomba msamaha, na sisi ni Wakristo, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu vile tunaomba msamaha na sisi tufanye nini, lakini asije akarudia, kwa sababu ako na tabia ya kutukana tukana watu, ana apologize, anatukana watu, nafikiri yeye ni Mkatoliki. Unajua Katoliki unafanya, alafu Saturday unaenda unaomba msamaha, hiyo shughuli inaishi. Mimi naona kama yeye ni Mkatoliki.
Nataka tumpigie ile makofi ya Nyayo. Unajua makofi ya Nyayo? Tumkaribishe akuja tuwaongeleshe, si ndio? Haya, moja, mbili, karibu Mheshimiwa Gikaria, baba yao, Senator 2027, funga fungua.
Haya, watu ya Shabab, mjambo. Mungu ni mwema kila wakati. Asalamu alaikum. Mwanzo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu ya hapa Shabab kwa kuweza kunishikilia huyu kijana ambaye anaitwa Wathiai. And I want to thank Wathiai sana kwa sababu hawa ndio viongozi ambaye tunataka. Viongozi wa mtaani. Unajua Wathiai ananishangazaga mpaka wa leo hii hajawahi nunua gari. Hajawahi nunua gari. Alikuwa tu na matatu yake ile ya zamani. Na ni kwa sababu angekuwa ameshachukua hiyo do na afanyie mambo yake ya kibinafsi, lakini yeye anajali watu yake ya Shabab. Secondly, kitu ambaye na mimi ndio napenda ndugu yangu Gorogosi, I wish you all the best katika hafla yako ya kule biashara. Ndugu yangu Saidi ambaye wote wanatoka pale, I wish them all the best. Mwenyezi Mungu awabariki wapate kuwa viongozi, kwa sababu watu ya mtaani wanajuana. Mashida za mtaani watu hawa ndio wanajua hizo. Unajua kuna watu wengine mkiwachagua inakuwa kazi yao. Wathiai akisikia mtu yake amehandwa na ako kule pale polisi, kitu ya kwanza yeye anajifikisha yeye mwenyewe bila kutumana. And that is a leadership ambaye tunataka kuona kwa hawa vijana wetu. Secondly, katika mambo ya development, Wathiai huwa arudi nyuma, anang'ang'ana. Mavijana wake wakisumbuliwa hapa wa mechanic, alienda Mansolo na akaweza kuwarudisha, walikuwa wanafukuzwa katika maeneo yao. Na hiyo ndio uongozi ambaye hapa Tao, ama mna shamba hapa Shabab? Kuna shamba hapa Shabab? Awaletee fertilizer. Akileta fertilizer itawasaidia nini? Hapa Tao, ile kitu ambaye nimeambia vijana wetu, the only thing ambaye wanaweza saidia wananchi ni wewe ukianza kahasuli yako mahali, kanjo isikusumbue, makarao asikusumbue, yule mwingine asikusumbue, kwa sababu Wathiai akikuletea fertilizer hauna shamba ya kwenda kupanda. Lakini ukianza kakitu kako makahasol pale, ama umeni Saidi umeenda mtu yake ameweka ka kiosk pale, alafu akuje ahandwe, huyo mtu hana mahali ya kwenda, si ndio? Hapa Tao ni kuchunga tu mahali utapata ajira. Tutakuja kufanya siasa na nyinyi watu ya Shabab mnataka mshikilie Wathiai katika tamu yake ya ngapi? Wangapi wanasema watamshikilia? Wangapi wanasema two term kwa ya pili? Wathiai ni mtu ambaye ametusaidia sana. Ya pili kuna dada yetu gavana. Wangapi wanamjua gavana? Haya, ni huyu tu anaonekana kama kweli hamjui gavana wetu. Si mnajua gavana wetu wa Karura, si unamjua? Yule mama tumeleta uniform hapa 4. Wathiai amenunua uniform moja, mimi nikanunua moja, Madam Susan Kihika akanunua 2. Tumezileta hapa kuja kufikisha katika uwanja huu. Na let me tell you, vijana wetu wa hapa Shabab, Pongezi sana. Ikiwa kuna watu hii wanajua ball, nimeona leo, na tena hakuna haraka na hakuna kuumizana. Yule kijana ambaye ameumia tunamtakia kila la heri apate kupata nafuu, sivyo? Kwa sababu hiyo nimeona amepelekwa hosi, tutamfuatilia apate tunafuni kutoka na shoulder, na hiyo kawaida ya mchezaji, sivyo? Alafu mnajua tulimpoteza kiongozi wa maana sana, si mnajua? Alafu nakuta kule kwetu, kule kwende upande ya Nyeri, mzee mmoja hapo gavana, ingawaje kichwa yake ni mbaya, ameomba msamaha. Si ameomba msamaha? Kwa sababu sio vyema katika desturi zetu za Kiafrika na jamii zetu za kabila tofauti, hauwezi enda kuongea mabaya ya mtu yote ambaye na tena hata tuache mambo mtu ameondoka. Mtu wa kiwango ya Jakom, wewe alifanya madharau sana, lakini kwa sababu ameomba msamaha, na sisi ni Wakristo, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu vile tunaomba msamaha na sisi tufanye nini, lakini asije akarudia, kwa sababu ako na tabia ya kutukana tukana watu, ana apologize, anatukana watu, nafikiria yeye ni Mkatoliki. Unajua Katoliki unafanya alafu Saturday unaenda unaomba msamaha, hiyo shughuli inaishi. Mimi naona kama yeye ni Mkatoliki. Lakini hata hivyo tuseme ya kwamba ile vitu alifanya ni kitendo ambaye haikubaliki. Na Jakom pahali amelala, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, kwa sababu Jakom alipigania ile mambo yote ambaye tuko naye hapa Kenya. Jakom ndio alikuja akalete hiyo freedom. Si mnamjua baba? Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo mambo ingine, wangapi wangependa kwenda State House siku ya Jumanne? Wangapi wangependa kwenda State House? Sijui kama wadhia amewapanga. Unajua tuko na rais wetu, si mnamjua? Anaitwa nani? Rais wetu anaitwa nani? Anakuja hapa kutoka Monday. Na leo tukitoka hapa tutatoka na watu 10 ambaye wataenda State House on Tuesday. Tutachagua watu 10, vijana watatu, wasichana watatu na wazee. Wafike at least 10, si ndio? Mwende msikie vile rais anaongea na ni mipango gani ambaye ako naye na ni kwa nini anafaa tuangalie kumrudisha katika tamu ya pili. Mimi najua majenzi hapa wangapi wako kwa two term? Watu ya two term wako wapi? Watu ya two term wako wapi? Tuko kwa two term. Mimi naona mmoja hapa anasema two term kitu gani? Uko kwa one term? Uko kwa one term? Nitakubali wewe kwanza, nitakupeleka State House. Wewe ndio mtu ya kwanza. Ndio nione kama atakubadilisha. Ameshaweka two term tayari. No, seriously, I will take you to the State House. Watu wengi hawajui ni kwa nini rais tunataka arudi. Pengine ukikuja umsikize kwa ile makosa ambaye alikuwa mnafikiria anafanya, utaweza. Kwa kweli huyu tutampeleka. Na unajua kule State House hawezi toka hivi hivi. Atatoka pia akiwa ako sawa. Si namna hiyo? Kwa hivyo huyu ndio mtu ya kwanza tunapeleka State House. Aende aongeleshwe. The president will be here kutoka Monday mpaka Wednesday. Kwa hivyo tutaona kama anaweza pitia hapa Shabe, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mimi nitakuja tuongee maneno ya siasa baadaye, sio? Kwa hii time ambaye tuko naye sisi ni kwenda kufanya development, kuleta maendeleo. Rais atakapokuwa hapa kutoka Monday mpaka Wednesday ni mambo ya maendeleo peke yake. Salamu nyingi kutoka kwa mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Rama. Ameniambia nije niwasalimie watu yake ya Shabe. Mumepokea salamu yake? Mumepokea salamu yake? Kwa hivyo na pia gavana wetu, mumepokea salamu za gavana? Mumepokea salamu ya gavana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa sababu nimesikia mtu akisema hapa. Yes, nimesikia mtu akisema hapa ati wako na njaa. Muko na njaa? Kweli? Watu ya Shabab wako na njaa? Watu wako na hizi sura ambazo naona ziko hivi. Mtu yote ambaye ako na njaa sura inaonekana. Ni mtu mnyonge, hawezi hata kusema two term.
Lakini ukishiba kweli kuna mrembo hapa. Huyu ninamsuka saa hii, wewe tulia tu. Sasa tunasema hivi Mnasema ati mko na njaa? Mnataka kushiba? Kweli?
Karibu sana mdozi.
Shabab oye! Gikaria oye! Seneta oye! Baba yao oye! Wathiai oye! Mko poa? Sisi hatuna mambo mingi, sisi tunasema tu mnaona kina nani wanajali mambo ya sports, si ndio? Hii Nakuru si mmeona baba yao ameshikilia sports sana, na mnaona ni vizuri tukimsukuma hapo kwa Senate. Si mnataka senator mwenye atakuwa anaweka tona? Tukuwe na Senator Cup Nakuru, alafu tukisonga huko mbele pia tumpange 2032 na Wathiai aende two term, Wathiai aende two term. Hapo sawa. Mimi naitwa Saidi Musa, mimi natoka pale Bondeni na nawania kiti ya biashara ODMCA 2027. Baba yao oye!
Asante sana. Huyu ni ndugu yangu kutoka pale Bondeni. Unajua hata mimi nakuaga na hizo na nini ya bondeni bondeni kidogo. Sijui ni wazazi wetu walianzia huko ndo wakuje pande hii. Sasa bado ghetto ni mtaani. Sasa hata kuna rafiki mwingine hapa pia kutoka huko chini, pia ni watao, anaitwa Gorogosi. Ni mabeste sana, sisi ni watu wa masiasa. Tunafanya mambo yetu. Salimia watu wa Shabi brother.
Kabisa baba.
Karibu.
Nikisema bonga na bro, unasema jenga mtaa. Bonga na bro. Bonga bro, bonga na bro. Bonga na sis. Bonga na sis. Yangu kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Wathiai kwa mwaliko huu, na tumshukuru senator, upcoming Senator David Gikaria, na tumekuwa tukimuona akiwa kipaumbele katika kusupport sport, na hii sport tumeona kwamba inakutanisha vijana na inatuleta pamoja, si ndio? Simuliona last time alileta umoja between youth wa West na wa East, si ni kweli? So tutamshikilia na tumpe opportunity ya kuwa senator wetu ndiye aendelee kupatanisha kama mayouth, si ni kweli? Na pia Wathiai tumrudishe two term ndiposa aendelee kutusupport kama mayouth, si ni kweli? Tuwashikilie ndio sisi pia tushikilie, si ndio? Bonga na youth, bonga na bro, bonga na sis. Kwa majina ni David Gorogosi Macharia, naomba kiti MCA inshallah majaliwa yake Mwenyezi Mungu 2027 kule biashara Nakuru Town East. Asanteni sana.
Haya. Sasa mimi sitasema mambo mingi. Mimi nasema tu asanteni sana kwa nyinyi wote kuja. Mheshimiwa Gikaria, asante sana. Wewe ni baba yangu wa siasa na ulinilea. Huyu TM alinishikilia zile siku na ine zile tulikuwa tunatafuta hii kiti. Siku moja tumekaa hivi, nimekaa hata sina hata 10 bob, sijui nitafanya nini. Yeye akanipigia tu simu akaniambia wewe kuja, hebu kuja tuonane. Kwenda kwake akanipatia do. Akanipiga ngiriso. Na sikuwa na ene. So tukakuja tukapambana nayo kwa ground ikatufikisha pale tuko na Mungu akatuongoza. Si alifanya poa? Haya, sasa wakati wangu wa kumrudishia mkono imefika. Sasa si anataka kiti ya Senate. Sasa Senate hapa Shabe tukisema tushike TM iko shida? Si hakuna, si ndio? Tunaenda na ule mtu mwenye anatujali na mwenye tumekaa na yeye, mwenye tunajua atatupigania, siko sawa? So TM, mimi nakuhakikishia watu sisi tutakushikilia hii grao. Ikifika pale pale ya kwanza kupangana tutapangana, hiyo mambo ingine yenye inapangako kwa election mimi nitakushikilia mahali. Asante sana. Kwa hayo machache tuko ni tunataka tumpigie ile makofi ya Nyayo. Unajua makofi ya Nyayo? Tumkaribishe akuja tuongeleshe, si ndio? Haya, moja, mbili, karibu Mheshimiwa Gikaria, baba yao, Senator 2027, funga fungua.
Haya. Watu ya Shabab mjambo. Mungu ni mwema kila wakati. Asalamu alaikum. Mwanzo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu ya hapa Shabab kwa kuweza kunishikilia huyu kijana ambaye anaitwa Wathiai. And I want to thank Wathiai sana kwa sababu hawa ndio viongozi ambaye tunataka. Viongozi wa mtaani. Unajua Wathiai ananishangazaga mpaka wa leo hii hajawahi nunua gari. Hajawahi nunua gari. Alikuwa tu na matatu yake ile ya zamani. Na ni kwa sababu Angekuwa ameshachukua hiyo do na afanyie mambo yake ya kibinafsi, lakini yeye anajali watu yake ya Shabab. Secondly, kitu ambaye na mimi ndio napenda ndugu yangu Gorogosi, I wish you all the best katika hafla yako ya kule biashara. Ndugu yangu Saidi ambaye wote wanatoka pale, I wish them all the best. Mwenyezi Mungu awabariki wapate kuwa viongozi, kwa sababu watu ya mtaani wanajuana. Mashida za mtaani watu hawa ndio wanajua hizo. Unajua kuna watu wengine mkiwachagua inakuwa kazi yao. Wathiai akisikia mtu yake amehandwa na ako kule pale polisi, kitu ya kwanza yeye anajifikisha yeye mwenyewe bila kutumana. And that is a leadership ambaye tunataka kuona kwa hawa vijana wetu. Secondly, katika mambo ya development, Wathiai huwa arudi nyuma, anang'ang'ana mavijana wake wakisumbuliwa hapa wa mechanic. Alienda Mansolo na akaweza kuwarudisha, walikuwa wanafukuzwa katika maeneo yao. Na hiyo ndio uongozi ambaye hapa Tao, ama mna shamba hapa Shabab? Kuna shamba hapa Shabab? Awaletee fertilizer. Akileta fertilizer itawasaidia nini? Hapa Tao, ile kitu ambaye nimeambia vijana wetu, the only thing ambaye wanaweza saidia wananchi ni wewe ukianza kahasuli yako mahali, kanjo isikusumbue, makarao asikusumbue, yule mwingine asikusumbue, kwa sababu Wathiai akikuletea fertilizer hauna shamba ya kwenda kupanda. Lakini ukianza kakitu kako makahasol pale, ama umeni Saidi umeenda mtu yake ameweka ka kiosk pale, alafu akuja ahandwe, huyo mtu hana mahali ya kwenda, si ndio? Hapa Tao ni kuchunga tu mahali utapata ajira. Tutakuja kufanya siasa na nyinyi watu ya Shabab mnataka mshikilie Wathiai katika tamu yake ya ngapi? Wangapi wanasema watamshikilia? Wangapi wanasema two term kwa ya pili? Wathiai ni mtu ambaye ametusaidia sana. Ya pili kuna dada yetu gavana. Wangapi wanamjua gavana? Haya, ni huyu tu anaonekana kama kweli hamjui gavana wetu. Si mnajua gavana wetu wa Karura, si unamjua? Yule mama tumeleta uniform hapa 4. Wathiai amenunua uniform moja, mimi nikanunua moja, Madam Susan Kihika akanunua 2. Tumezileta hapa kuja kufikisha katika uwanja huu. Na let me tell you, vijana wetu wa hapa Shabab, pongezi sana. Ikiwa kuna watu hii wanajua ball, nimeona leo, na tena hakuna haraka na hakuna kuumizana. Yule kijana ambaye ameumia tunamtakia kila la heri apate kupata nafuu, sivyo? Kwa sababu hiyo nimeona amepelekwa hosi, tutamfuatilia apate tunafuni kutoka na shoulder, na hiyo kawaida ya mchezaji, sivyo? Alafu mnajua tulimpoteza kiongozi wa maana sana, si mnajua? Alafu nakuta kule kwetu, kule kwende upande ya Nyeri, mzee mmoja hapo gavana, ingawaje kichwa yake ni mbaya, ameomba msamaha. Si ameomba msamaha? Kwa sababu sio vyema katika desturi zetu za Kiafrika na jamii zetu za kabila tofauti, hauwezi enda kuongea mabaya ya mtu yote ambaye na tena hata tuache mambo mtu ameondoka. Mtu wa kiwango ya Jakom, wewe alifanya madharau sana, lakini kwa sababu ameomba msamaha, na sisi ni Wakristo, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu vile tunaomba msamaha na sisi tufanye nini, lakini asije akarudia, kwa sababu ako na tabia ya kutukana tukana watu, ana apologize, anatukana watu. Nafikiria yeye ni Mkatoliki. Unajua Katoliki unafanya alafu Saturday unaenda unaomba msamaha, hiyo shughuli inaishi. Mimi naona kama yeye ni Mkatoliki. Lakini hata hivyo tuseme ya kwamba ile vitu alifanya ni kitendo ambaye haikubaliki. Na Jakom pahali amelala, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, kwa sababu Jakom alipigania ile mambo yote ambaye tuko naye hapa Kenya. Jakom ndio alikuja akalete hiyo freedom. Si mnamjua baba? Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo mambo ingine, wangapi wangependa kwenda State House siku ya Jumanne? Wangapi wangependa kwenda State House? Sijui kama Wathiai amewapanga. Unajua tuko na rais wetu, si mnamjua? Anaitwa nani?
Rais wetu anaitwa nani? Anakuja hapa kutoka Monday. Na leo tukitoka hapa tutatoka na watu 10 ambaye wataenda State House on Tuesday. Tutachagua watu 10, vijana watatu, wasichana watatu na wazee wafike at least 10, si ndio? Mwende musikie vile rais anaongea na ni mipango gani ambaye ako naye na ni kwa nini anafaa tuangalie kumrudisha katika tamu ya pili. Mimi najua majenzi hapa wangapi wako kwa two term? Watu ya two term wako wapi? Watu ya two term wako wapi? Tuko kwa two term. Mimi naona mmoja hapa anasema two term kitu gani? Uko kwa one term? Wewe uko kwa one term? Nitakubali wewe kwanza, nitakupeleka State House. Wewe ndio mtu ya kwanza. Ndio nione kama atakubadilisha. Ameshaweka two term tayari. No, seriously, I will take you to the State House. Watu wengi hawajui ni kwa nini rais tunataka arudi. Pengine ukikuja umsikize kwa ile makosa ambaye alikuwa mnafikiria anafanya, utaweza. Kwa kweli huyu tutampeleka. Na unajua kule State House hawezi toka hivi hivi, atatoka pia akiwa ako sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo huyu ndio mtu ya kwanza tunapeleka State House, aende aongeleshwe. The president will be here kutoka Monday mpaka Wednesday. Kwa hivyo tutaona kama anaweza pitia hapa Shabe, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mimi nitakuja tuongee maneno ya siasa baadaye, sio? Kwa hii time ambaye tuko naye sisi ni kwenda kufanya development, kuleta maendeleo. Rais atakapokuwa hapa kutoka Monday mpaka Wednesday ni mambo ya maendeleo peke yake. Salamu nyingi kutoka kwa mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Rama. Ameniambia nije niwasalimie watu yake ya Shabe. Mumepokea salamu yake? Mumepokea salamu yake? Kwa hivyo na pia gavana wetu, mumepokea salamu za gavana? Mumepokea salamu ya gavana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa sababu nimesikia mtu akisema hapa. Yes, nimesikia mtu akisema hapa ati wako na njaa. Muko na njaa? Kweli? Watu ya Shabab wako na njaa? Watu wako na hizi sura ambazo naona ziko hivi. Mtu yote ambaye ako na njaa sura inaonekana. Ni mtu mnyonge, hawezi hata kusema two term, lakini ukishipa kweli kuna mrembo hapa. Huyu ninamsuka saa hii, wewe tulia tu. Sasa tunasema hivi Mnasema ati mko na njaa? Mnataka kushiba? Kweli?